Mtazamaji wa Umoja TV, tuna story kutokea mkoani Kilimanjaro ikiwahusu watu takriban 20 kuripotiwa kufariki baada ya mamia ya watu kukanyagana katika harakati za kukanyaga mafuta baada ya kutakiwa kufanya hivyo na mtumishi Boniface Mwamposa katika mkutano wa Injili uliofanyika mjini Moshi. Sasa kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo ni kwamba waliambiwa mafuta yako getini, hivyo kwa anahitaji apite akanyage, na watu walishiwa nguvu na kudondosha vitu mbalimbali walivyokuwa navyo, hali iliyopelekea watu kukanyagana na kutokea kwa idadi hiyo ya watu waliofariki. Lakini shuhuda mwingine yeye anasema kwamba tatizo lilianza baada ya kuambiwa wakanyage mafuta ambayo yalikuwa yamewekwa kwenye vifaa maalum. Kila mtu alikuwa anang'ang'ania aweze kukanyaga, hivyo kukawa na msongamano, mvutano na kupelekea tukio hilo. Na jitihada za Umoja TV kumpata kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro zimegonga mwamba baada ya simu yake kuita bila kupokelewa. Lakini mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Moshi, Mheshimiwa Kippi Warioba, yamethibitisha kutokea kwa tukio hilo, huku akiwataka Watanzania kuwa watulivu.
Tunachoweza kusema kwa sasa, tunathibitisha kwamba tukio hilo limetokea hapa mjini Moshi na ni kweli tumepoteza watu 20, lakini kwa sasa pia wenzetu wa vyombo vya usalama vinatizama majeruhi, vinatizama taarifa zaidi na uchunguzi wa tukio lenyewe.
Mheshimiwa, umesema watu 20 wamefariki. Vipi kuhusiana na majeruhi? Kwa sababu taarifa zinasema kwamba idadi ya watu walikuwa ni wengi.
Majeruhi, tulikuwa na majeruhi 16 katika hospitali ya Mawenzi, lakini tulipata taarifa ya kuonekana kwamba inawezekana majeruhi wakawa wamekimbilia kwenye taasisi nyingine ndogo ndogo. Kwa hiyo timu iliondoka kwenda kutizama huko kama kutakuwa na wengine bado majumbani wanachechemea ama wako sehemu nyingine, tuweze kujua haya namba kwa hakika na taarifa rasmi itatolewa. Ni mapema mno kulizungumzia kwa kina kwa kuwa ndio tukio tu limetokea, lakini tutaomba tu watu waendelee kufuata taratibu za mikusanyiko na pale tutakapopata taarifa rasmi basi tutalitolea maelezo zaidi.
Mtazamaji, huyo ni Kippi Warioba, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Moshi, akithibitisha kutokea kwa vifo vya watu 20 katika tukio la mamia ya watu kukanyagana katika harakati za kukanyaga mafuta baada ya kutakiwa kufanya hivyo na mtumishi Boniface Mwamposa. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Godwin.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote.